وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza nafikiri waziri ametuambia, pengine wengine hawakusikia, kwamba leo ilikuwa mzungumzaji wetu awe ni Dr. Abubakar Bahasba, lakini kwa dharura zisoepukika ilibidi kikazi tumkose, amepata safari ama ni vipi. Kwa hiyo ikabidi waziri awe atamshikia nafasi yake, lakini insha Allahu taala katika siku za mbele atakuja kuingia katika barnamiji nyingine. Tuko katika mada ya Banu Israil ambao yeo ni tatu, na kipande ambacho tumesimama nacho muhimu katika kuingia katika mada hii ni masala ya mwanadamu na historia. Mwanadamu na historia, ambao insha Allahu taala hii ndio itakuwa topiki yangu ya leo na natarajiwa nitaimaliza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijaingia katika historia, ni kwamba Qur'ani imetukua nafasi kubwa sana kuwataka Waislamu na hata wasokuwa Waislamu wazingatie maumbile. Aya nyingi zazungumzia kuhusu suala hili kwa lugha mbalimbali. Hamufikiri, hamutii akilini, hamuoni. Ukizikusanya utazipata aya kwa mamia zazungumza suala la kuzingatia maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isitoshe, aya nyingine hazikutosheka. Kuna aya zimetuambia tu fikiriani, pimani, zingatiani. Kuna baadhi ya aya zimetutukua hasa katika safari ya kutuonesha baadhi ya tafasili na mambo ambayo twataka tuyafikirie, ikaainisha kwa lugha ya Kiswahili, nika identify baadhi ya zitu ambazo zastahiki kusomwa na kufikiriwa katika nyanja mbalimbali. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat Ikatupeka kwa ngamia, ikatupeka kwa majabali, ikatupeka kwa mbingu, ikatoka kwa wanyama na maumbile, ikatuweta katika kiwiliwili chetu. Alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahun. Ikatuzungumzia baadhi ya ziungo kama mato, masikio, mdomo, nataka usomwe. Baadhi ya aya ikatoka kwa mwanadamu ikamwambia, hiki chakula pale uketipo mezani kufuturu, wewe ukayankua ule ni mkate wa sinia, ule ni mkate wa mofa ule, lakini umeisoma safari ndefu ya kuuweta ule mkate wa mofa pale mezani mpaka ukaula. Kwa hiyo akatuambia falyanzuril insanu ila ta'ami, na angalie mwanadamu kile chakula chake alacho chatoka wapi, safari yake ilianza vipi. Ndio akatuambia anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Tangu kuanza safari ya kutengenezeka mawingu mpaka zikawa mvua mpaka zikanyesha, na process ndefu hiyo. Kisha mai yale yakaingia kwenye ardhi na mbegu ikatiwa kwenye ardhi, na mbegu ile ikasafiri mpaka ikapasuka, mpaka ardhi ikatoa mmea ule, mpaka ukavunwa, mpaka ukakupa ngano, ukakupa mtama, ukakupa mtee, ukakupa buru, mpaka ukafika kisahanini ukauita wali wa buru, ama ni mkate wa mtama. Falyanzuril insanu ila ta'ami. Na katika mambo muhimu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaashiria katika sehemu hii ya pili ya kuwataka binadamu wayasome ni masala ya zama. Haya maumbile aliyoyaumba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameumba mwezi, ameumba nyota, ameumba ardhi, ameumba jua. Ukiingia kwenye details za ardhi, majabali, mito, miti, wanyama. Lakini kuna kiumbe Mwenyezi Mungu amekiumba hakionekani wala hakidariki, lakini ndiyo mti wa mgongo wa maisha yetu katika maumbile haya, ni kitu tunachokiita wakati. Na ndio Mwenyezi Mungu akauita wakati ni katika alama zake zilio wazi na zilio kubwa katika ardhi. Wa ayatul lahumul layl naslakhu minhun fa idhahum washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul. Aya yake katika moya ni usiku na mtana. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara. Wajua unachokiita usiku na unachokiita mtana ni sehemu katika kitu kikubwa alichokiumba Mwenyezi Mungu tunachokiita zamani na wakati. Sitaki kuingia katika filosofi, nitawatatiza, hususan kwa wale ambao hawana uandalizi wa kupokea mambo haya katika kuueleza wakati. Hakuna kitu huitwa wakati kama unavyokifikiria wewe, kama vile unavyoshika mtu, mti, tanena hunu ni muembe uko mbele yako, tumbavu wa Waarabu nena ni jurmun. Kiswahili Kiarabu sema jurmun, Kiswahili tukifasiriwa nini? Tumbavu. Tumbavu maana yake nini? Ni kila kitu chenye abaadi thalatha, yani chenye urefu, upana na kina. Hizi zaitwa al-abaadu athalatha. Kila mwili, kila kitu chenye mwili cha hukumiwa na pembe tatu hizi: urefu, upana, ukweto, ama kwenda juu. Chochote unachokishika, hichi kiti hapa nilichoketia, waweza kukikisia urefu wake ni nchi ngapi, upana wake ni nchi ngapi, sio? Na kina chake ni nchi ngapi. Hizo zinaitwa al-abadu thalatha.
Pembe tatu zinazofasiri kiumbe chenye mwili. Lakini wakati huwezi kuupekea mkono ukaushika ukauidentify urefu wake, upana wake, kina chake, bali uhakika wa wakati. Hapa ndipo nataka muone hikma ya Mwenyezi Mungu ya maumbile yake, ni movement ya zilizoumbwa ndio zinauzalisha wakati. Kile kile alichokiumba Mwenyezi Mungu, wakati kikitaharak chazalisha kitu huitwa nini? Wakati. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu mara nyingi zitu za kuzalishwa baada ya kuumbwa hutumia neno jaala, hatumii neno khalaqa. Hakunena wa khalaqa llaila libasa, amenenaje? Wajaala llaila libasa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoumba yua akalifanya yua la taharak, haraka ya yua ilizalisha kitu huitwa nini? Wakati. Ndipo pale ukanena yua likitoka hapa nini? Ni asubuhi. Likienda kutembea kwa namna linavyotembea mwanadamu akaliundia saa, kukawa kuna saa moja, saa mbili, saa tatu. Na kabla ya saa hizi kama makumbuka, ilikuwa ni kijiti kikiwekwa kikipima kivuli kinachoonyesha haraka ya nini? Ya yua. Jua linavyotembea ndipo linavyozalisha wakati. Kisha mwanadamu akatengeneza saa hizi. Lakini hata saa hizi tulizozitengeneza hazikuoneshi wakati mpaka zile ziko kwenye movement, mpaka zile akrabu ziwe zatembea. Ile haraka ya akrabu ndio inaokuzalishia nini? Saa moja. Kisha ikawa saa ngapi? Saa mbili. Kwa hivyo haraka ya jua na mwezi na ardhi kuzunguka nafsi yake na kuzunguka jua, hizi haraka tatu ndio zinazomzalishia mwanadamu kitu kinachoitwa nini? Wakati. Kisha akaugawanya wakati, akatengeneza mwaka, akatengeneza miezi, akatengeneza siku, akatengeneza masaa, akatengeneza dakika, akatengeneza nukta katika haraka ya jua na mwezi na ardhi. Sasa hapa ndipo nataka muione Suratu Yasini inavyozungumza maneno haya. Nasemaje Suratu Yasin? Wa ayatul lahumul layl, katika alama kubwa za Mwenyezi Mungu kwao wao lao watazisoma ni hunu usiku. Naslahu minhu nahara, katika usiku hunu huya tukauvua. Salaha ni kutuna ngozi. Una sampuli ya kumtuna ule mbuzi ukaitoa ile ngozi kwa pamoja, sio kutoa zipande pande, ile huitwa salh. Sasa Mwenyezi Mungu amekiita kile kiza cha usiku ni kama ngozi imezofinika maumbile. Wakati ukia asubuhi likitekuza jua, huvua ile ngozi ya kiza ikatoka kwenye mwili wake ikaonekana kwenye mwangaza. Akanena wa ayatul lahumul lailu naslahu minhun nahara fa idhahum mubsirun. Wakitahamaki wao wamekuwa huonana, huona sasa. Angalia, ehe, usiku na mtana na masaa na wakati hutoka wapi ya Allah? Washamsu, jua linavyotembea. Anazungumza haraka ya jua, halizungumzi jua. Washamsu tajiri, na katika kutembea kwake limustaqarrin laha, lina orbit yake maalumu, halitoki. Na ndio utakuta mwaka ni siku 300 na ngapi na 60 na kadhaa na robo sijui. Limustaqarrin laha dhalika taqdirul, hizo ni zipimo za Mwenyezi Mungu mwenye uwezo. Kisha nisaidie, endelee. Wanaha wa nini? Walqamara. Sasa jua la kupa mwaka hunu munaoita wa miladi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema na mwezi, ni watu wa mwandamo sasa. Ha? Walqamara qaddarnahu, na huu mwezi tumeuwekea zipimo, manazila, una stages. Utoka stage ukiingia stage ndio ukawa tarehe kwanza, tarehe pili, mpaka ukatimia 14 ukaitwa Badri.
Kisha ukarudi ukapungua ukapungua, hatta ada kalurjuni alqadim, ukawa ni kama ufita wa mtende umezokauka ukapinda. Urjuni ni kitandu cha hogo la mtende lilokauka, kwa kukauka kwake ukapinda ukawa kama uta wa nini, wa chembe, na ukawa mwembamba. Yule walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni alqadim. Tukarudi pale mwanzo tukaanza tena mwezi. Sitaki kuzungumza masala ya wakati, ninapotaka mimi ni kwamba hatuwezi kutafuta historia kabla hatujazungumza wakati, kwa sababu dunia yapekeshwa kwa kanuni ya nini? Ya wakati. Na ndio Mwenyezi Mungu akatutaka katika Qur'ani, katika masala muhimu tuyawekee na tuyasome ni masala ya wakati. Katika Suratul Rahman Mwenyezi Mungu atuambia Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana, khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Kisha akatuambia ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, ziko kwenye hisabu. Sasa katika wakati tunaoishi, kufeli kwetu, utanisamehe nimepiga matao sana, lakini mtakuja kuona na mahala muhimu sana. Kufeli kwetu na kufaulu kwetu, msingi ni ufahamu wetu wa zama na wakati. Huu ndio msingi wa arrubhan, arribhu wal khasara, hakuna kingine. Kwa nasi ya Qur'an tawapa dalili. Kufaulu kwa mwanadamu ni mtazamo wake anapotazama wakati, kwa maana pana niloieleza, na anapoafikiwa kuutumia wakati na kuusoma wakati. Na kufeli kwa mwanadamu ni kushindwa kuutambua wakati na kuusoma wakati na kuutumia wakati. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-Imamu Shafi'i katika baadhi ya maneno amepokewa anena, lau Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote kwenye Qur'an, aliiteremsha sura moja tu, ingetosha kutuongoza katika maisha yetu ya dunia. Na ajabu, hiyo sura moja ikusudia Imam Shafi, kuna ushindani baina wanazuoni, baina ya yoyo na inatoinaka fupi zaidi ni ipi? Kila mtu ukimuuliza kwenye Qur'ani sura ndefu ni gani, atakwambia Suratul Baqara. Lakini ukiwauliza sura fupi ni sura gani, kuna ikhtilafu. Kuna watu kwambia ni inna atainaka ndio sura fupi kwenye Qur'ani, kwa sababu ina aya ngapi? Ina aya tatu. Kuna watu kwambia la, ni wala asri, kwa sababu wala asri pia ina aya ngapi? Ina tatu. Sasa wengine wakwambia tuwate hisabu ya aya, tuhisabu harufu. Harufu zilizotumika kwenye inna atainaka ni ngapi na harufu zilizotumika kwenye. Sasa Imam Shafi anena lau Mwenyezi Mungu hakuteremsha Qur'ani yote, aliiteremsha wal asri, ingetosha kutuongoza katika maisha yetu. Sayyid Qutbi, mmoja katika wataalamu wakubwa wa Masri, ameandika Qur'an, tafsiri inayoitwa Fi Dhilalil Qur'an, katika zivuli za Qur'an, iko paka kwa Kiingereza, In the Shadows of Qur'an nafikiri. Huyu katika kuifasiri Suratul Asri anena ni muongozo na mfumo kamili unaotosha kuwaongoza Waislamu. Haya, hebu tuisomeni Suratul Asri yanena nini? Fujo lote hili. Akianda Mwenyezi Mungu ameapa, ameapa na nini? Wakati. Wal asr. Kuna tafsiri 13 kuhusu wal asr, lakini zote ziweke kando, zote ni wakati. Wengine kwambia ni alasiri, wakati huu alasiri. Wengine hukwambia alasiri ni zama za mtumi, wengine lakini ni zama, iwe ni alasiri, zama za mtumi. Mungu ameapa na nini? Na wakati. Ehe, kwa nini ameapa? Ataka kujenga msingi wa hasara na kufaulu. Innal insana lafi khusr, Mwanadamu yuko kwenye hasara. Kwa nini?
Rasilimali ya maisha duniani ni vile utakavyokuutumia wakati. Wala asr. Ni nani atafaulu kuutumia wakati? Ni mtu ambaye atakuwa na nini? Ziungo zinne. Ndio hizi Sayyid Qutb ameziita nguzo za mfumo wa maisha ya mwanadamu ni nne: illa alladhina waamilu watawasau watawasau. Funga hesabu. Imani kwa maana pana, kwa maana katika kufaulu ni mtu atakaye kuinvest kwenye wakati, kujenga imani, fikra, elimu, maono, mawazo, mpaka akaweza kukitengeneza kitu akisawasawa. Huyo ashaweka tofali la kwanza la kufaulu katika maisha. Pili, mawazo yale, elimu ile, imani ile, akaiakilisha katika kuitekeleza. Illa alladhina amanu, akaifanyia kazi, kwa sababu fikra ikibaki ni fikra haileti mabadiliko. Fikra ni ufunguo wa mabadiliko ikileta msukumo wa utekelezaji. Illa alladhina amanu wa amilu, bado teamwork kwa lugha za kieo, mpaka tuambiwe kizungu, sio? Hakuna mtembea pweke atakayeweza kufanya nini? Kufaulu katika dunia. Lazima wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi. Saidianani, ni kushike mkono. Yale nilowaambia watu, kila mtu ana kipaji mwenzake hana. Tukitundanya tukaziweka pamoja, tutakuwa na hazina ya zipaji za fanya kazi pamoja. Watawasau bilhaqi, wakahusiana wakashirikiana katika kutekeleza ile haki wanayoiamini. Hiyo inaitwa teamwork au al-amalul jamai, kazi ya pamoja. Mwisho wakawa na subra, kwa sababu kanuni za dunia humezi yeo ukavuna kesho, humezi yeo ukavuna kesho. Kila jambo, muembe wataka miaka 15, 20, mnazi waweza kuwa wataka 5 kama ni wa Kipemba, waweza kuwa wataka miaka 10, yale matikiti miezi 6, sijui. Kila kitu kina muda wake. Ndio Mwenyezi Mungu akafunga watawasau bisabr, kusubiri, katika kusubiri matokeo na huku mkiyafanyia kazi. Wakati, ndugu zangu, katika suala kubwa la wakati, wakati ndio unaogawanywa ukawa na yana na yeo na kesho, au madhi past, sio na hadhir sasa na nini na mustakbal. Na katika matatizo makubwa ya watu ni kushindwa kuzijua nyakati hizi tatu kwa namna zinavyotakikana zijulikane. Naja kwenye historia, kuna watu umri wao wote huishiana mpaka siku huzikwa, yeye uko kwenye yana tu, yani uko kwenye historia tu, yuaishi past. Kuna watu waishi leo tu, hawataki kujihusisha na yana wala na kesho. Kuna na watu huishi kesho, hawataki kujihusisha na yana wala yeo, wao siku zote wako kwenye mbio hupanga kesho. Na mitazamo yote mitatu hii ni mitazamo ya kufeli. Huwezi kubaki kwenye dunia kuishi yana. Na hapa ndipo mahala napenda tuelewane sana. Yana twaihitaji, yana ndiyo msingi wa yeo, lakini yana haifai kutufunga kwenye jela lake tukabaki tu wajua sisi zamani bwana, amu zamani bwana, hapa amu zamani alikuwa mlango ukitia reza tu, alikuwa wewe ukipiga ukifunga ungongo ukiwaambia watu mimi jirani yeye mimi utoka sasa, yao kufuli moya haitoshi, paka utie na kitasa, paka utie na grili ya, ukaenda ukaishi ukaishi mpaka ikawa sasa hini ni khayali wewe wangoje, na haitarudi tena amuhini hata yalija aljamalu.
Tuikumbuke, tuieleze ili tutukue mazingatio ya kuja leo, lakini tusiishi kuingoja hiyo siku irudi, kwa sababu kipitacho kimepita. Katika kanuni ya maisha hakirudi. Ma marra faqad marra wala yaudu ma marra, yatarudi mfano wake, sio yale yale. Sasa kuna watu huishi katika jela ya yana. Hili ni kundi la watu, na poleni kidogo. Na kila alama ya kuwa mzee, utamuona mtu ameanza kuzeeka, utamuona mazungumzo yake asilimia kubwa sana huwa ya yana. Hili ni katika alama ya kuzeeka, kwa sababu wasema mtu kila akizeeka hukosa hope na future. Huwa naye hana haja tena, fanye nini tena, mimi nina miaka 70 80 tena, bado miaka miwili nitakufa. Mambo ya kuketi kuzungumza, sijui SGR itasikilia amu, kutajengwa briji mathalan, kisiwa hiki kitaungana, basi yeye hubaki kuishi kwenye mashamba ya zamani ya konge na maziwani na nini na namna ya kuteza guloli na pale tulipokuwa tukiteza kadhaa mateusho, yale ndio huwa mazungumzo yakimparaha zaidi, kwa sababu yeye future kwake imebaki nafasi ndogo sana. Na mmoja katika waandishi asema, ukiuona umma huzungumza sana kuhusu kesho, jua hono umma bado ni barobaro. Na ukiuona umma huzungumza sana kuhusu yana, jua hono umma waishi katika hali ya kuzeeka. Na vijana hawataki yana, hawana yana, waizungumza ipi yana? Hawana yana yao, manake hawana ile yana kwa maana hiyo, ni hii hii ya leo. Sasa wao huwa saa zote huzungumza kuhusu future. Mimi nitaka kuwa wakili, mimi nitaka kuwa kadhaa, mimi nitaka nioe, mimi nataka na mimi nijenge nyumba, mimi nataka kadhaa. Yeye yuwaishi katika nini? Future, kwa sababu yana yake ni ndogo sana, na kulingana na umri wake kesho yake imebakia ni kubwa zaidi. Hisabu za Mwenyezi Mungu ni hisabu mbali, lakini kila mwenye miaka 20, mwenye miaka 15, yeye aona bado miaka 60, yani kuna long term, mimi niko hapa ulimwenguni. Sijui mnaelewa jamaa mimi nazungumza nini? Sasa kuna watu hawataki yana, hawataki kesho. Na huu ni mtihani sasa. Hawa ni wale uishi raha za yeo yeo tu, ha? Nakwambia vunda mifupa kama bado. Hataki kujua hiyo. Ukija kumuelezea sijui tuwate nayo ustadhi bwana mama. Na mara nyingine hawa ndio hutumia ile pointi ya majaliwa, kwa sababu yeye hataki kuitia kitu kwenye akili yake kimshawishi. Unajua ukianza kuzungumza future, utaanza kuzungumza nilijipanga, nimefanya, nimeweka akiba, nimefanya kadhaa. Na ikiwa hujafanya zitu hizi hukukosesha usingizi na hukukera. Sasa kwa ajili zisikukere huwa hutaki kuzisikia, na ukizisikia kwamba bwana tuwate bwana, kama yamejaliwa kuwa tutakuwa, kama yakujaliwa hatui. Situkere du. Sijui twali, sijui soma, sijui panga yao. Alojaliwa wamekuwa na wasojaliwa hawakuya. Yani hataki kuharibiwa raha yake. Simwambia ule mwani kama ule bwana alikuwa uweshe chanu cha kula miraa. Na wajua walaji miraa wenyewe huwa hawataki stori za tafash. Huwa wataka stori za nini? Za raha tu. Sasa kuna jamaa ameingia pale na ana tabia ya kupenda kunena kila alolisikia. Akipata pia huona hamu ya kumwambia mtu. Sasa siku hiyo kukawa kuna stori za accident mabarabarani. Akia pale imeanza bwana, leo kuna gari imepinduka bwana, kuna mmoja amesagwa sagwa kichwa bwana, kuna mmoja sijui mkono wa huku umekwenda upande huu, ule mwana na umeweze kuharibu handasa zote wewe bwana. Wewe tumegharamika mwezi rusha starehe zote ndani kwa kutuletea matatizo. Hataki, la haula wala quwwata illa billah. Ha? Sasa mimi napiga mifano very simple kwa sababu siwezi kuingia kwenye mambo ya watu sana, lakini kila mtu akiketi akitukua haya ninayoyanena, akijiweka yeye nafsi yake aweza kujiona uko wapi.
Sasa historia ni sehemu moja katika thuluthi tatu za maisha yako. Historia ni ile tunaoiita yana. Na ukweli wa mambo, maisha yako ni mbili, si tatu. Hii tatu imewekwa tu, waila hakuna. Iliyoko ni yana na kesho, sasa hakuna. Utaniambia ustadhi, mmefanya wazimu. Hakuna sasa. Sasa nikimaliza kunena ile sasa ndo inena imekuwa ndini, imekuwa ni past. Sasa ni sehemu ndogo katika sekundi. Wa ila leo pia si sasa. Leo sisi tuko saa 11 alasiri, saa 10 ishakuwa past, saa 9 ishakuwa nini? Ishakuwa past. Na saa 12 hayaya nkesho. Hata madhini wa magharibi ni future hayaya, ingawa ni upika futari na nini, lakini haijafika. Kwa hivyo ukiangalia wewe baina ya yana na kesho, sasa ni uzi mwembamba sana, pengine kwa nanotechnology ndio tutaweza kuuona, lakini hata darubini za kawaida sasa wana filosofi wanena kwa vile ni kidogo sana, wameita tuiite sasa ya kujepa. Sasa ya kujepa ni tuambue kidogo katika yana haya masaa ya leo ya asubuhi, tuambue na kidogo katika kesho, hapa mpaka usiku bado tuhesabu lini ni sasa, tuiengeze katika hunu ufita, tutengeneze sasa ya muda wa masaa 24. Lakini ukweli wa mambo si sasa. Katika ile masaa 24 ima ni yana ama lini ama ni kesho. Kwa hivyo wewe ni yana na kesho, huna sasa in deep. Kama wataka tu kujipumbaza, iite leo ni nini? Ni sasa. Kwa hivyo yana yako ni nusu ya maisha yako, na nusu ya pili ni lini? Ni kesho yako. Ukiiondosha yana yako, umeondosha nusu ya maisha yako. Wataka kuishi nusu ambayo hujajua utaikabili vipi. Ndio maana ya kuondosha historia katika maisha yetu, kwa maana pana. Ukiondosha historia yetu, kama utanena ni miaka 1000 huku kwetu, kama utanena ni miaka 2000, wapanga future ya miaka 30 itakayokuya, una kandi ya 2000 umeiondosha katika miaka 30, wewe utaanza wapi? Una pa kuanza. Na hakuna aandao sufur katika maisha. Hakuna biashara ya kuanza sufur. Wewe ndio unaambia ustadhi, nataka kuanza duka. Mamaliza kusoma amekuya, utakufanya nitakuanza duka. Duka nini? Duka la ration. Sawa sawa. Umetarajia duka lenyewe bajeti yake ataka senti ngapi? Mfano milioni 10 za Kenya. Sawa sawa. Unazo? Haa. Una ngapi? Sina dhururu. Umepanga mpango wa kukopa? Haa. Umekuwa unaombe Mungu ustadhi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa. Tutalingoja duka kwa miaka mingapi? Ha? Tutalingoja duka jamanini kwa miaka mingapi? Niambiani. Na hivyo hivyo munaotaka kuinvest kwenye mageuzi, munaotaka kuinvest kwenye mwamko, rasilimali yenu ya kuanza ni ipi? Yana yenu ni ipi? Ikiwa hamuna yana wala hamuna rasilimali, mwaanza kwenye zero, mutajenga vipi taifa kwa bajeti ya milioni 30 from zero? Hakuna. Zaidi ya hapo, wajua wewe hapa ulipo ni yana. Ukiiondosha yana hakuna wewe, hakuna. Sisi hapa tulipo twaishi mafanikio na hasara na matatizo ni mazao ya yana yetu.
Kila mmoja hapo ukisikia mtu wallahi nina tafash kweli, tafash za nini sijui kuna kadha kadha, ukimsikiza kutoka mwanzo mpaka mwisho ni mistake za yana yake hiyo walipa thamani leo. Ulitagua karia makosa walipa thamani leo. Ulifanya matezo walipa thamani leo. Ulitagua kazi kwa zipimo za makosa ikakuharibikia walipa thamani leo. Ulitagua mke kwa zipimo za makosa walipa thamani leo. Na kinyume chake, ulifaulu katika kutagua karia yako walipa thamani leo ya mafanikio. Ulitaua mke kwa zipimo za sawa sawa, mafanikio yaishi leo. Uliendelea mpaka mwisho. Kwa hivyo wewe ni mavuno leo ya makulima marefu ya yana yako kwa umri kama wa miaka 10 ama 20 ama hata 30 na 40, na huwezi kuiondosha. Bali naja zaidi sasa, mtu yoyote anaotunyima kwa hoja yoyote uhalali wa kuirudia historia yetu na kuichambua na kuisoma ni mtu anayetutaka sisi tuishi yeo bila ya yana yetu. Na hili ndio tatizo lilowakumba Waislamu pindi walipoamua kufunga ukurasa wa yana usisomwe. Ndipo mtu atakayokuambia wewe ni mzivu, kwa sababu yeye anataka kukukata na yana yako akuhukumu leo. Alipokupokonya yana yako kwamba wewe ulikuwa ukilima, wewe ulikuwa ukisafirisha chakula, bandari hapa zilikuwa kadhaa. Alipokupokonya yana yake alikufanya uwe wewe ni mzivu, na huwezi kukanusha wewe ni mzivu kwa sababu leo husafirishi. Sijui umenielewa vizuri sana. Baina ya lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiingereza, nguvu zaidi ni lugha gani? Ha? Kiarabu. Sasa yeo ainukapo mtu akawaambia nyinyi watu wa pwani hamuyui kuzungumza Kiingereza. Si kuna mmoja alituambia hivi bila ya kuangalia ukweli, twayua kuzungumza ama hatuyui? Lau mulikuwa na yana iko hadhir, mkamwambia watu huku wametunga paka mashairi ya Kiarabu, wamekizungumza Kiarabu ambao kigumu kuliko Kiingereza, na hakikuwa lugha yao. Ikiwa mtu aliweza kukizungumza Kiarabu na akakiandikia mashairi, kuna lugha nyingine itamshinda? Haimshindi. Lakini utajuaje kwamba wewe ulizungumza Kiarabu ikiwa ulikuwa huna yana yako? Mwanielewa jamani? Ni vizuri sana, nalenga wapi mimi? Na mifano tungu mzima hapa sasa ndio itakuja kukuletea mambo makubwa zaidi. Mathalan, suala la kimsingi leo, Quds na Falastina ya nani? Ni ya Wafalestina ama ni ya Mayahudi? Simple calculation nitawapa. Asili ya Bani Israila ni nani? Takuja kueleza. Israil ni jina la Nabii Allah Yaqub. Nabii Allah Yaqub ana majina mangapi? Mawili. Moja ni Yaqub, moja ni nini? Israil. Na Israil kwa lugha ya kikwao ya Kihebro, Isra ni abdu na Il ni Allah, yani ni Abdullah Kiyahudi. Isra ni abdu na Il ni nini? Ni Allah. Kwa hivyo Israil ni Abdullah, ndio jina la Nabii Allah Yaqub. Nabii Allah Yaqub akazaa vijana 10 na ngapi? Wale wakaitwa wana wa Israil, yani wana wa yani Banu. Kwa hivyo kabla ya Nabii Allah Yaqub walikuweko Bani Israila? Ha? Ahsan, hawakuweko.
Yakubu ni mwana wa nani? Wa Ishaqa. Ishaqa ni mwana wa nani? Wa Ibrahim. Falastini ilikuweko kutoka kwa Nabii Allah Ibrahim na kabla ya Nabii Allah Ibrahim. Ni nani walikuwa wakiketi Falastini? Sijui tupo vizuri sana jamani. Ni nani waliokuweko Falastini? Sitaki kunena Maarabu wala nani. Turudi sasa hapo. Usiyadandrie mambo. Wajua katika matatizo makubwa ya kielimu na kihistoria ni kudandia. Mwajua nikinena kudandia, sio? Kuyarukia mambo kwa yu ukayangia kati. Wewe umesimamisha basi ndiani, huyu itokapo umeingia umeanza kueta philosophy. Wajua hii iliondoka mapenya, sijui wewe ulipanda mapenya, basi ulikuwa usafiri kabla huyapanda wewe. Wewe 1960 hukuweko huku na gari likuweko usafiri. Ardhi zilikuweko kabla hakujawa na renchi, kabla hakujawa na chochote, na kulikuwa na watu, na kulikuwa na watu ulimu. Hawa walikuweko, walikuwa kina nani? Usije kuifupisha historia ya Kenya kuanzia 1963 kwa sababu mumepata uhuru. Ikiwa Kenya haikuweko kabla ya 1963, pwani ilikuweko kwa miaka maelfu nyuma. Haianzi historia yetu kwa kuanza uhuru Kenya. Nafikiri mwanielewa vizuri sana. Na hapa ndipo mtakuja kuona sababu ya mila. Kuna rafiki yangu akipenda sana kunena maneno haya. Dr. amenena sasa, asema katika mlipuko uliotoka wa mambo ya kipindupindu, sio? Akataja maeneo maeneo, kisha akanena kuna na maeneo sisi hapa amu ya mkuu wa Asia. Si amenena sasa hivi dokta? Kwa nini huya mkuu wa Asia? Akasema kwa sababu kuna Kandahari, kuna Bombay, kuna India, kuna nini. Sio? Na kule Kandahari Tora Bora iko. Nafikiri haya mambo yalianza wakati wa zita za Pakistani, kule za Afghanistan, sio? Sasa historia ya Lamu ya anda wakati wa zita za Afghanistani. Umeona katika kuteza na utamaduni unapopoteza historia yako. Sijiitie itie tu majina. Haya majina kesho ndio yatakuja kusajiliwa ya kueleze wewe nani na una umri gani. Manake kesho atakuya mzungu kufanya research. Kwa nini kukankuliwa Kandahari hapa? Ataambiwa kwa sababu wakati ulipokuwa hujengwa hunu mtaa kulikuwa kuna zita upigano kule wapi? Afghanistan, na kule kulikuwa mashamba, jamaa wakaenda na zirodio zao kusikiza BBC na sauti ya nani? Ya Ujerumani, na kwa handasa zao ikawatoka tu huku tukwankwe Kandahari, huku tukwankwe Bombay. Utaniteka. Lakini umri wa ile ardhi ni umri wa Kandahari. Na ndio maneno haya nilionena Dar es Salaam juzi, pengine watu wengine watanifahamu makosa. Na naomba mnifahamu, yako very sensitive haya maneno. Hii fikra ya kwamba tahfidhi al-Qur'ani imeetwa juzi na jana si kweli, ni kufuta historia yetu. Hapa kuna mahafidh mamia ya miaka ya nyuma. Mahali mimi nikinena juzi nilikuwa kwenye Dar es Salaam, alikuwa nikizungumza masala ya umuhimu wa tamaduni. Kuna mahadhi ya Kiamu ya kusomea Qur'ani, kuna mahadhi ya Kisiu ya kusomea Qur'ani, kuna mahadhi ya Kishela. Kila muyu ulikuwa una mahadhi yake. Watu wote mko Sudesi. Pamoja na kumuheshimu kwangu nini? Sude. Sasa nyinyi mtakuja kuona ni Qur'ani mmeiua yuzi kalama. La, sisi tuna mahadhi yetu bana tangu nyuma huko. Tuna ukari, tuna nini, sio? Watu wakinena watu wa Shela walivyokuwa mahodari kusoma ukari mpaka Kiswahili wakikizungumza kiukari. Kwa vijana sisi tukisikia maneno haya ndio hode. Jamaa upiga hodi huyo kwa tajwidi yani, sio? Hode. Unaambia nyani. Unaambia ni mimi Adnan.
Fatakanni, sio kuna idghamu nani akwambia sina baba sina mama sina ndugu sina ahli sina jiran. Allahumma salli ala Muhammad. Katika mahadhi yale mpaka Kiswahili kikinenwa kitajwidi. Yana si tu yana yako, yana ya adui yako pia ni muhimu ielewe. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amwekeza mtumi mara kwa mara, angalia qaumu Ad, angalia qaumu Thamud, angalia Firaun. Qur'ani si kitabu kimekuja kusifu mitumi, kimewaeleza mpaka watawala madhalimu. Kwa nini kikawaeleza watawala madhalimu? Kwa sababu muelewe strategy za kidhalimu zilipokuwa zikiendesha mambo yake katika utawala wa dunia, walikuwa wakitembea kwa strategy gani? Ni moja katika kusoma strength za adui wako ama weaknesses za nani? Ndio ile kwambia inna fir'auna ala fil ard. Angalia strategy ya Firauni hiyo. Inna fir'auna ala fil ard waja'ala ahlaha shia. Ndio ile waambiwa divide and rule. Ameanza Firauni. Mwenyezi Mungu amnukuu Firauni ndio alioanza strategy hii ya divide and, anena inna fir'auna ala, ameweza kuwa yu. Kwa nini? Alipowagawanya watu wake, wajaala ahlaha shia, makundi makundi, ule Sunni, ule Shia, ule Wahabi, ule Mbajuni, ule Swahili, ule Muamu, ule Bayu, ule Watini. Wewe ukishakuwa fanya hivyo utawatawali tu hao. Sasa utakuwa ukiwatunda kinofu kimoja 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 ukiwakia. Wajaala ahlaha shia ni katika strategy ya Kifirauni. Hatutaki kuja kufundishwa yuzi na wazungu ya divide and rule. Paka ni nene kizungu ndio utaiona ina uzito. Ndio ile farriq tasud. Moja katika strategy ya Firaun, namaliza dakika zangu nitasimama hapo. Moja katika strategy ya Firaun ni kuziba dhulma za kutawali watu kwa mema ya pazia ya kuhadaa watu. Jenga msikiti ule. Ehe, alotukua yeye ngapi? Sijui mmenielewa jamani. Mtu mathalan amepiga pande bilioni 100. Yeye kwa kutoa milioni 5 amefanya nini? Amejenga msikiti ile wa atbi'i sayyi'atal hasana tamhuha. Sio? Sasa wakati Musa aliposimama kumwambia Firauni, wewe si Mungu bwana. Mungu wa kihakika ni Mungu wangu, watakuwaonea Bani Israili, watakunyanyasa watu wangu, watakunyanyasa taifa langu. Angalia Firauni na Hamana nene, alam nurabbika fina, basi tumekuyea sisi bwana. Manake alikuwa na nyumba ya kuyea mayatima. Alam nurabbika fina walida, ile kipaka hiki tumekiea paka kimepata kimo, amekuwa yeye tutaka kutuonesha sisi empire yake ni hivi. Sasa tumebatizwa wewe. Wewe kula wali kwa kila wali wetu. Alam nurabbika fina walidan walabitha sinina, umeketi miaka kweli. Wa fa'alta fa'lataka allati, kisha na umesahau yale makosa yako, toka mpiga mtu kofi ukamuua. Sasa ametoka kwenye defense ameingia kwenye attack. Angaliani huyo kama ana donda donda lolote mtamanieni. Fungua mbu wa nini wa social media aanze kuchafuliwa Nabii Musa. Lakini suala liko hapa, Nabii Musa alitaka amwambie Firauni hivi, sawa, umeniea, umenilisha. Nataka kuuliza swala moja. Nilikuwa yatima? Ha. Nilikuwa sina baba? Ha. Nilikuwa sina mama? Ha. Ilikuwaje nikawa sikuyewa nyumbani kwangu, kwetu mmeyewa kwenu? Waelezee watu historia, usiande kati, usidandie.
Wewe umeanza tumekuyea, ndiyo umeniea. Swala langu nilikuwa sina baba unaye, nilikuwa sina mama unaye, sina kwetu unaye. Ilikuwaje nisilelewe kwetu nikalelewa kwenu? Hala waeleze watu, oh, ulikuwa umetoa amri ya kuua vijana wa kiume wote wazaliwao katika Bani Israeli. Oh, history yaanza hapa. Haianzi kwenye kunilea mimi. Mimi ni kama msikiti tu, wataka kunitukua kufinika madhambi yako. Lakini huku nyuma wewe umeua maelfu ya vijana za Bani Israila kwa hoja ni asizaliwe Musa akaja akaangusha utawala wako. Mamangu aliponizaa mimi kwa kucha utaniua, akaamrishwa na Mungu anitie kwenye kisanduku anitupe baharini. Kisanduku Mungu akakitunga tunga kikaya mpaka kwenye jumba lako, kwa kuwa mke wako hazai, akakwambia tumtukue huyu kijana tumuye, tutamfanya mwetu. Sasa hii history, mimi kuingia nyumbani kwako ni kwa neema ama kwa dhulma? Nieleze history hivi. Sasa ndio nikakwambia hata historia mkiandikiwa na wasokuwa nyinyi mutaitewa kwa angoli ya Firaun, hamutaitewa kwa angoli ya nani? Ya Nabii Musa. Atakuonesha si tulieta GTZ, si tulieta sijui kadhaa, si American Corner, sijui kadhaa. Hizi zimekuya kutusaidia ama kutuzamisha? Zieleze background yake. GTZ ilikuja kusaidia kina nani? Kina Musa na kina Bani Israel, ama kina Bani Israel waendelee kuuawa? History. Wakati umemalizika, lazima nisimame, na ni katika hono wakati wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu. Kuna mtu ameuliza suala na muomba subiri, bado mada yake nitalijibu ili ni nani Bani Israila na kwa nini waliitwa Bani Israili. Kabla hatujatoka dakika mbili tatu, nimekumbushwa leo ndio siku alioaga dunia mwalimu wetu al-Ustadh al-marhum Ustadh Muhammad bin Ali al-Khatib, Ustadh Majali, watu wote wa Mungu. Kwa hivyo tumsomeeni kidogo katika dakika mbili tatu ma tayassara minal Qur'an al-Karim, walhamdulillahi rabbil alamin.